Mambo vipi mdau wa soka, matumaini yangu uko salama kabisa na pia niko poa, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Tuko hapa kwa ajili ya kukupa habari ambazo zenye ukweli na uhakika takriban 100% ambazo tunakupa ambazo zenye ukweli takriban 100%. Hii ni Rich Sport, hakikisha kwamba umesubscribe kwa wengi, utakuwa mchezaji utakuwa mjanja kila siku. Tunakupa habari ambazo zenye ukweli na uhakika. Leo tushakwisha kutamatisha mechi kati ya Tanzania Prison dhidi ya Simba ambapo walicheza katika uwanja wa Sokoine Mbeya, ambapo Simba walikuwa ugenini, lakini pia Yanga, I mean, Tanzania Prison walikuwa kwao kabisa. Sasa leo bwana, goli la mwisho limekuwa ni la Mkude ambapo amejishindia vikali kweli kweli, kwa sababu kila mtu hakutegemea linakuwaje, kwa sababu kipindi cha kwanza kimeingia hawakushinda Simba, lakini pia kipindi cha pili ndo Simba akashinda katika hatua ya mwisho. Jambo hili limekuwa limezua gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii na wengi wametaka kujua kwa nini issue imekaaje, na kila mtu anataka kujua. Kisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi kwa ajili ya kukupa habari ambazo ni ukweli takriban 100%. Sasa jana tushakwisha kutamatisha mechi kati ya Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo watu wengi wamezua gumzo kulikuwa katika mitandao ya kijamii, ambapo Yanga walikuwa na magoli matatu huku Mtibwa Sugar walikuwa na magoli walikuwa na goli moja kwao nyumbani na goli lao. Sasa leo bwana, habari ambazo zimetufikia hapa studioni, inasemekana wazi kwamba goli la leo la Simba ni la kupewa kabisa, ambapo msemaji wa klabu nzima Yanga amejaribu kulizungumzia hapa na kutaka kujua kwa nini imekuwa hivi na hivi. Ndio maana mambo mengi yamekuwa yamezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Sasa leo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram amejaribu kuzungumzia ile hapa ambayo limehappen this time around na kusema goli la Simba kuwa wamepewa ni goli moja na goli la aibu kweli kweli, ambapo wameita ni Manyonyo FC. Ni jambo ambalo limezua gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii na wengi wametaka kujua kwa nini issue imekaa hivi, kwa sababu Simba leo wamepata aibu kuwa hivi kweli kubwa, na kila mtu anataka kujua kwa nini mambo yamekaa hivi. Hajimanara ndivyo ambavyo ameongea na amezungumza kiundani zaidi, na wengi wametaka kujua kwa nini issue imekaaje. Na sisi kama wana Rich Sport tunakupa habari ambazo zenye ukweli na uhakika takriban 100% kuja kuuza ambao limehappen this time around. Sasa Haji Sunday Manara amezidi kuwachimba kweli kweli, ambapo amejaribu kuzungumzia hapa goli la leo ni inaonekana goli la kupewa, goli lenyewe limepatikana mwishoni mwishoni, ambapo kipindi cha kwanza kulikuwa kuna 0, kipindi cha pili hatua ya mwisho kabisa kwa kuna ndio ikapatikana goli la Mkude, Jonas Mkude, ambapo likawa limezua maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii on social media. Sasa kwa story ambazo zimetufikia hapa studio ni issue hiyo kubwa ambayo imehappen this time around. Hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua hata mchepuko mbele nao. Sanga alikupa onea kwa kujuza ile ambayo imehappen this time around kuhusu magoli ya leo ambapo amekuwa amezua gumzo, huku Haji Sunday Manara amejaribu kulizungumzia hapa kupitia katika Instagram yake kama msemaji wa klabu nzima Yanga, amejaribu kuongea kitu ambacho chenye ukweli takriban 100%. Sisi tunakupa habari ambazo ni ukweli. Kisha kama msubscribe kwa wingi, na inasemekana kwamba goli la Simba ni wamepewa na referee. Ni jambo limezua kweli gumzo katika mitandao ya kijamii. Mimi ni Richard Sanga, hii ni Rich Sport. Subscribe kwa wingi, utakuwa mchezaji utakuwa mjanja kila siku. Bye bye, tukutane tena muda mwingine kama sasa hivi. Ciao.